Ninapotengeneza dunia yangu ni mahali ambapo ndipo ninapopata amani ya roho, si ndio? Hii dunia ya kawaida hainipi amani. Sasa naamua dunia yangu ambako ndiko najisikia niko mbinguni ni pombe. Kama nina nguvu, mimi dume rijali nitatongoza sana. Kama ni mimi binti najijua mimi ni nzuri sana, nitagongwa sana. Kama mimi ni mwanamume ambaye najijua nina pesa na ninaweza nikatumia pesa zangu, nitazimwaga na kuwakomesha walioko mbele yangu. Na wakati mwingine siwezi hata kubeba hayo maumivu, naingia kwenye pombe au sigara au unga. Unajua kwa sababu gani? The pain is too much, I cannot take it. Ninapoongea na watoto wadogo huwa nawaambia hiyo dunia yetu hiyo tunaiita the thug mansions. Only the thugs can live there. Watu wenye akili yao sawasawa, they don't live there. Watu wenye maumivu na waliopigwa ndio wanaweza kuishi ndani ya hiyo dunia. Na hapo ndipo ninaposema hivi, simdanganyi mtu mwingine, najidanganya mimi. Kati ya makosa tunafanya duniani, it's when unapomruhusu wewe kumdanganya wewe. Mimi ninapofundisha huwa napenda kutumia rules. Rule ya kwanza, be yourself. Jua unakotoka, unakujua. Unajua uwezo wako, unakujua kwenu. Who are you lying to? Unamdanganya nani? Be yourself. Jibebe, jikamate. Kitu cha pili, never ever let you lie to you. Usikubali kujidanganya. Unapojidanganya ni lazima uta create a thug mansion ambayo itakudunda tu, itakushusha. Unataka utaki. Ukiishi kwenye thug mansion itakuathiri, kwa sababu itakuvua nguo saa 7 mchana. Hakuna kivuli, hakuna jua, yani ni jua, kila mtu ataona, kwa sababu a thug mansion ni dunia ya kufikirika. Next. Nataka tuangalie thamani yangu. Thamani yangu ni mimi naonekanaje? Thamani yangu ni kile ninachokifanya. Lakini nataka uangalie thamani yako as your net worth. Wewe kama binadamu, Mungu amekupa thamani gani? Umekuja duniani umejipa thamani gani? Tunasema hivi, tunapoangalia net worth ni vitu vyote ulivyo navyo jumlisha madeni ulionayo. Bahati mbaya, tukijumlisha na madeni, wengi wetu hapa maskini wa kuomba barabarani, kwa sababu tunaishi kwa namna ambayo hatuko ndani ya maisha yetu, hatuko ndani ya thamani yetu. Muonekano wa kile unachokifanya ni muhimu, lakini angalia muonekano wako unakukosti kiasi gani. Watoto wangu wa kike na wa kiume, mimi ni msanii, natakiwa nikishika simu nishike iPhone X. Una mudu, una uwezo, una uhakika unaweza kushika iPhone X? Unataka, huwezi kupanda bajaji, bado hujafika kununua gari. Sisemi huna uwezo, bado hujafika kununua gari, kwa sababu kwako gari ni liability. Huna hela, huna uhakika wa insurance mwaka ujao, huna uhakika wa petroli. Unakwenda kwa mtu bado unapiga mzinga, aisee, naomba 10,000 ya petroli. Kwa nini unamiliki gari? Why? Eti kwa nini? Mimi natamani msanii, kabla hujawa na gari, nataka unionyeshe unapoishi. Una nyumba yako, a decent house. Watoto wa mjini wanakuambia hivi, kuna mama na baba mwenye nyumba, hakuna mama mwenye gari.
Ukishajua thamani yako, halafu ukajua naishi wapi, nalala wapi, na kula wapi, unadhani una sababu ya kuingia kwenye third mansion? Thamani yako iko hapa, huombi mtu kitanda. Next. Wakati nikiwa naangalia thamani yako, nataka ujiulize, hivi nani ninamjua duniani? Network yangu ina watu wangapi? Na hawa watu ninaowajua wananisaidia nini kwenye maisha yangu? Unajua, kwa sababu sisi ni wasanii wanangu, tuna tabia ya tunapenda tuonekane na watu wa anga za juu, eh? Lakini kumbe kwenda kule kwenye anga za juu, wao na nafasi zao, wewe inakusaidia nini kuonekana umetembea na anga za juu, alafu umekwenda umepewa pombe, umemaliza, kurudi nyumbani unaingia unatafuta bodaboda? Why? Your network ni lazima ikupe thamani ya maisha. Kama network yako ni washenzi washenzi, maana yake wewe kama ni washenzi 10 na wewe ni mshenzi wa 11. Kama network yako ni ya watu wenye akili na wanaojijua, kama mko 7, wewe ni wa 8. Mtoto wangu, wakubwa zangu, na sijui kama kuna mkubwa ananizidi huku kwenye movie zaidi ya babangu pale. Wapo? Haya, ndugu zangu, nitatumia hiyo niwe salama, sawa? Ndugu zangu, network yako kama inakuingiza kwenye majanga, kaa pembeni, jiulize, kwa nini niko pale? Na wakati mwingine network yako haikuingizi kwenye majanga, wewe ndiye unayeingiza kwenye majanga. Kwa hiyo chagua watu wa kusimama nao ambao watakupeleka unakotaka kwenda. Tunafikiria kabisa, tunajua kabisa tunakotaka kwenda, lakini nguvu ya ndani ya kwenda tunakotaka kwenda, kwa sababu inataka tufanye kazi, hatuko tayari. Nimejifunza kitu kimoja, hakuna maisha rahisi. Hata kupiga mswaki ni kazi. Kama kupiga mswaki sio kazi, meno yasingeoza. Maana yake ni kwamba ni kazi ambayo pia tunaifanya hatuijui sawa sawa. Ndugu zangu, there is no easy life. Ndani yako kwenye character, kama wewe ni mtu wa kupenda maisha ya mtelezo, mtoto wangu wa kike utagongwa tu. Mtoto wangu wa kiume utapelekwa tu na mashuga dadi. Wote kwa pamoja mtafanywa mapunda, mtabeba unga. Unajua kwa sababu gani? Mapokeo. Unajua, nikiwa mgonjwa na malaria, kichwa kitaniuma, temperature itapanda, nitaanza kujiuliza hivi, kwa nini nina temperature? Nikienda hospitali watasema hebu tupime malaria, hebu tupime UTI, si ndio? Nikikutwa na UTI nitapewa dawa, nikikutwa na malaria nitapewa dawa. Ukishashindwa kujibeba, you're psychologically sick. Nani anajua wewe ni mgonjwa? Hakuna. Nachotaka kusema, tutazamane, tutazamane. Ukimwona mtu anatoka kwenye normal patterns za maisha, ni rafiki yako, ni mgonjwa, hawezi kujibeba, yuko kwenye third mansion. Kwa ajili ya kazi yangu nakwenda sana kwenye mitandao sana. Najua kwa sababu gani? Ili uweze kudili na kilichopo lazima ujue kinachoendelea. Mpaka watoto wangu wananiambia, mama nawe ni mbea. Kwa sababu kuna vitu navijua mimi kabla ya wao, nawatumia.
Naweza nikapita kwenye social media halafu mimi kama mama nikaona aibu, alafu najiuliza, Mungu, wapi nimekosea? Wapi nimekosea? Ni maarifa gani sikuwapa watoto wangu, watoto wangu wanaangamia? Na inaniumiza zaidi ninapoona ni kuna watu wazima wako huko wanaingia na kuvuruga watoto wangu. Na wafanya nini watu wenye akili zao? Nikiwa naongelea nani unamjua, what is your network? Usiangalie wengine wanafanya nini, huwajui. Si rafiki yako? Unachokijua ndani ya rafiki yako ni kidogo hivi, usikiige. Hujui anakimbia maumivu gani ndani yake. Jitazame wewe, alafu jiulize, kwenye hii network niliyopo napata faida gani mimi kwanza? Napeleka faida gani huku? Nyie na chama chenu cha filamu mna value gani mnaongeza kwenye maisha yenu? Sitakitamani chama ambacho kinaongeza vurugu ndani ya watu, no. Nitakithamini chama kinachoangalia kinachotokea kwenye mazingira yenu, alafu kikasema hebu tutafute mkakati wa kuyaweka mambo sawa. As you watch your network, jitazame, kwa sababu tunasema mtoto wangu anaharibika, ana marafiki wabovu. Wa thug mansion, thamani yako ni zero. Ndani ya thug mansion thamani yako ni zero. Ni afadhali utoke huko kwa kujidanganya, usimame as binadamu anayejitambua kwamba hapa nimepigika. Kwa uhakika kwenye akaunti yangu is zero account. Na misuli, six packs, si ndio mnavyojiita? You're tall, you're handsome, and then you feel you're done, umemaliza. Binti yangu ukijiangalia hapa katikati, mashallah, hips 46. Ukiangalia hapa juu 28, katikati 32. Unataka nini tena kwa Mungu? You're beautiful lady kuliko wengine. Should I tell you the truth? That is very temporary. Siku moja chap inabadilika.